Story ambayo ilikuwa inaendelea kwenye mitandao ya kijamii inayomhusu Wema Sepetu pamoja na huyu anayefahamika kwa jina la Whozu, ni msanii wa Bongo Flava. Sasa wawili hao wapo kwenye mahusiano, lakini siku mbili hizi kulikuwa hakuna maelewano mazuri kati yao, na watu kuanza kujiuliza, je, ni kitu gani ambacho kimetokea mpaka Whozu na Wema kama wamevurugana hivi. Sasa ukipita kwenye mitandao kuna video ambazo zimesambaa na huenda hizi video ndio zilipelekea watu wanasema Wema Sepetu bwana alikasirika baada ya kuona video hizo akiwa Gigy Money pamoja na Whozu, lakini mapozi ambayo amekaa kama amemlalia hivi Whozu. Natazama hapo vizuri, hebu tazama na usikie kile ambacho anakiongea huyu ambaye alikuwa anarekodi video.
Hili ni penzi, penzi shata shata. Pole Wema, tazama Whozu alivyotulia hapo. Penzi shata shata. Na mimi na Chimami, Chimami atoke wapi? Tazama Gigy alivyomshika Whozu. Penzi shata shata, penzi shata shata. Mwangalie Whozu, mwangalie Whozu anavyofurahia. Unamuona Whozu? Hili ndo penzi shata shata. Wema nilikwambia una chako. Ala.
Hivyo ndio ilivyokuwa bwana. Sasa baada ya Wema Sepetu kuona hizo video ikawa kama imemkera hivi, akupenda kuona situation ambayo ilikuwa inaendelea kati ya Gigy Money pamoja na Whozu, na kupelekea wawili hao kutokuwa na maelewano mazuri hadi pale Wema Sepetu alipoenda kumshtakia kwa Fred Vunjabei. Tunafahamu Fred Vunjabei ni bosi wa Whozu, lakini hivi sasa mambo yamekuwa mazuri na wanaendelea na maisha yao kama kawaida, yani penzi ndio kama limezidi kupamba moto. Hebu niachie comment yako kupitia hapa hapa Msasa, na kumbuka tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kutoka kama Msasa Online. Mpaka wakati mwingine, bye bye.